Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Katika ziara yetu ambayo kwamba tumetoka na wenzangu, tumetembelea Masangoni, pia tumekuja Madrasa At-Taqaddum ambaye mudiri wake ni huyu hapa Ustadh Ali, mwanafunzi wetu. Tumewahi kuswali dhuhuri hapa alhamdulillah. Pia tunazungumza na wanafunzi kidogo kuwapatia naswaha. Hapa kuna kismu dakhili, kuna boarding hapa na kuna kismu khariji na kuna watoto wa mjini, wote wako mahali kama hapa, wanasoma wanafaidika. Basi kitu muhimu tunawaambia kwamba kusoma ni manufaa kwa wao, wala si kwa mtu mwingine. Kila mmoja akifanya bidii, akisoma na akipata ilmu, anajifaidisha nafsi yake. Kumsomei mtu wala umfaidishi mtu. Wewe ukisoma unajifaidisha nafsi yako na itakuja kusaidia hapa duniani mwanzo na kesho akhira. Duniani utakuja kuwa ndio baba bora, utakuja kuwa Muislamu bora, mwenye kujua haki na mwenye kujua batil. Jambo la haramu utakuwa ni mwenye kuliepuka, jambo la halali utakuwa ni mwenye kulifanya, na kila jambo zuri utalikurubia, na lile ambalo kwamba ni baya utaliepuka. Na kesho akhira itakusaidia yale mazuri utakayoyafanya, manake akhira hakuna kufanya, kufanya ni duniani. Yale mazuri ambayo umeyafanya hapa utakuja yakuta, na kama Mwenyezi Mungu anasema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu kimedhibitiwa, hakuna chochote ambacho kwamba utakifanya, ima utakisema ama utakifanya. Yani ina maana ima ni kutumia mdomo kwa kuzungumza, ama kutumia masikio kusikiliza, ama mikono kushika, ama miguu kutembea, isipokuwa kila kitu utaulizwa ni namna gani ambao kwamba umetumia viungo vyako. Wa amma binicmati rabbika fahadith. Kupatiwa viungo kuwa kamili, twaona, twatembea, twasikia, ni shukurani kubwa. Wako wenzetu ama wenzenu, tuseme nyinyi wanafunzi, kuna wenzenu wangetamani wawe kama hapa wasome, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapatia macho, kwa hivyo itakuwa ni dharubu wao kusoma. Kuna watu wangetamani wawe hapa wasoma, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwanyima masikio, hawatakuwa ni wenye kusikia. Bali kuna wengine wanatamani wangekuwa hapa, lakini hawana miguu, hawatembei. Lakini nyinyi mko salama salmin, mwanzo ni Waislamu, kisha kwamba ni Waislamu mkaumbwa na akili zenu. Lao mngekuwa wandazimu pia hamungekuwa hapa, lakini mko na akili zenu, kisha mkawa na viungo tamamu, basi kama hamkuwa ni wenye kutumia, pia itakuwa ni masulia ya yaumul qiyama. Mwenyezi Mungu atawauliza kwamba aliwapatia kila kitu kisha hamkuweza kutumia. Na lingine ni kwamba ni kuwashukuru wazazi wenu, mumekuja hapa, wale wa boarding waliokuja hapa kusoma, wazazi ambao kwamba wao wanaenda mbio kwa ajili yenu, wanachokipata ni shilingi 10 ni 20, wanakusanya ili wakutumie wewe upate kusoma. Kama utakuwa ni mwenye kupoteza hii nafasi, utakuja siku moja utajiuta. Wako watu washafika umri wa miaka 60, 70, 50, watamani lau wangesoma. Ni kama vile vile kafiri yaumul qiyama atatamani lau angepata jisaa moja tu aregelee duniani afanye ibada. Na wewe ambaye kwamba ni mwanafunzi ni mdogo sasa, ukipoteza hii ni fursa, utakuja wakati uitake. Wewe ni mtu ambaye kwamba hauna majukumu, itafika wakati uwe umeoa, umepata na watoto. Haya, sasa wewe utakuja kusoma ama utafanya kazi kulisha familia? Wakati huo ndio utajuta. Hakuna mwenye kukuangalia. Ule babako leo uko hai, si kwamba atakaa milele na yeye kuna siku ataondoka. Yeye jukumu lake ni kukupatia elimu, kama Mtume alivyosema, hakuna jambo bora mzazi kumpatia mtoto kama kumpatia elimu. Kwa hivyo mimi nawanasihi, na mna mwalimu mzuri, mwalimu mwenye bidii, mwalimu ambaye kwamba amekomaa kwa hii ni kazi, maanake ni muda mrefu kutoka udogoni mwake amefanya hii ni kazi, na yeye historia yake mkimuuliza mtamuona, mkipata yeye akiwaeleza amesoma vipi, inatosheleza nyinyi mtapata elimu, kwa sababu yeye amekuja pale akiwa mdogo sana, mdogo sana, hata ilikuwa kwa Kiswahili chenyewe ilikuwa ni matatizo hapo, na amekuja Gede hakutoka tena, yeye akavumilia kwa maisha yote, hakuwa ni mwenye kulalamika wala hatukumuona watu wakimsaidia, lakini hakuna siku amelalamika ati hana sabuni, hana kile, hana kile. Utaona pengine ni mtu kila mwezi ana kitu anatumiwa, lakini amesoma kwa uzito na kwa ugumu, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu akampatia mpaka leo yeye anawasimamia.
Kwa hivyo na nyinyi mwe mfano wake. Mpaka hapa inshallah atampisha Ustadh Yusuf na yeye ataongezea yale ameyapanga, itakuwa ziara yetu imetimia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah. Katika ziara yetu ya leo tumepita pia hapa Madrasatu Taqaddum ambayo iko chini ya ndugu yetu ustadhi wetu Ustadh Ali Juma, ambayo yeye kama alivyosema ustadhi wangu Ustadh Saleh amesoma pale Gede Markaz Al-Husna, na alisoma kwa dhiki sana, hatuna wakati wa kuwaeleza, lakini tosheka tu kwamba ilikuwa hata madrasa zikifungwa yeye haendi nyumbani kwa sababu ya hali. Tumeelewana jamaa, nyinyi wanafunzi wake, yuko pale pale madrasa yubakia. Alhamdulillah, leo yuko pamoja na nyinyi baada ya fatra iliyokuwa tawila, na kweli juhudi zake ni kubwa. Wewe tosheka tu, yeye waishi Timboni kule Otamu, lakini siku zote lazima atoke kule mpaka aje hapa kwa sababu ya kuondosha majukumu kama haya ya kusoma ilmu. Ilmu ni kitu muhimu sana. Mimi nitakuwa sitokuwa na marefu, lakini moja katika shuara akiitwa kama Ibn Lamia, Ibn al-Wardi katika Lamia yake atuambia utlubil ilma wala taksal, utlubil ilma wala taksal, zengea ilmu wala usiwe mvivu, ache uvivu. Na uvivu ni kitu kibaya ambao hata Mtume mwenyewe alikuwa akijilinda nayo. Fama abada alkhaira ala ahli alkasal, asema ni umbali ulioje wa khairi kwa wale ambao ni watu wenye uvivu. Ukiwa ni mvivu, hata zile khairi wa Mungu akuweka mbali sana na khairi, kwa sababu ya ile sifa uliojipamba nayo ni sifa ya uvivu. Kisha akasema wahjuri nauma wahasilhu faman ya'rif almatluba yahqir ma badhal, gura usingizi, kwa sababu usingizi ni hatari kwa mwanafunzi na sote kwa jumla. Lakini gura usingizi, udhibiti ule usingizi wako, panga usingizi wako. Yani usione kwamba mimi hapa najinyima, mimi natakana nilale, lakini wewe fanya hivyo hivyo, hata kama unasikia usingizi nenda katwalii. Kwa nini? Faman ya'rif almatluba yahqir ma badhal, yule anaojua thamani ya kile anachokizengea, basi mukabili ya kile anachokitoa anaona kitu dhaifu sana. Sawa jamaa, usingizi na ilmu ni kitu tofauti sana. Wewe uko tayari ukose usingizi, lakini unajua mukabili wake, mimi nitapata ilmu, ambayo ni kitu kikubwa sana. Ilmu ni kitu kikubwa sana. Hata ule mmoja kutuonyesha kwamba ilmu ni kitu cha thamani na kila kitu ni kitu cha thamani, asema waman yatlubil hasnaa yaskhu bimahriha, yoyote ambayo kwamba amtaka mrembo, mwanamke mrembo umempenda, wataka kumuoa, basi yaskhu bimahriha, atakuwa ni mpaji kwa mahari yake. Kuna mwanamke umemwona, mashallah, vile alivyokuwa mrembo, utamuona hata utafikiria haendi chooni, lakini ukaambiwa mahari yake 100,000, uko tayari zile 100,000 hata kama huna uzengee. Kwa nini? Kwa sababu wamtaka. Kisha akasema watalibu shahadin lam tukhifu lawasi'u, na mwenye kutaka nini asali haogopi kuumwa na nyuki. Kuna asali, kuna sehemu waona, lakini mimi kuyapata yale asali mpaka niende pale kwenye zile nyuki. Hata kama uko utaumwa, uko tayari ni umwe, lakini upate nini jamaa? Asali. Sasa ndo ilmu pia ni hivyo hivyo, na wala usidharau ukasema mimi hata nikisoma nitafikia wapi katika ilmu. Usiseme hivyo. Ibn al-Wardi anasema la taqul qad dhahabat arbabuhu kullu man sara ala darbi wasal. Usiseme wenye ilmu wameondoka ati kina Imamu Shafi au nani, usiseme hivyo. Kullu man sara ala darbi wasal, kila mwenye kufuata njia atafika tu lazima. Kwa pamoja jamaa, ilmu si kitu cha mchezo, tusomeni. Na namaliza hapa, hata al-Imamu Rahil asema innama al-ilmu jihadun faddari qalban atida, ilmu ni jihad. Ilmu ni nini jamaa? Anaokwenda jihad ataenda hivi hivi kiholela holela? Lazima atachukua nguo yenye kumwahami, Kama ni mkuki isiingie kwa uwepesi kwenye mwili wake, avae zile dhuruu aweze kujihami ye mwenyewe, awe na mapanga, si ndio hivyo? Sio ilmu pia ni jihad. Sasa wewe pia kuwa yani, ujiandae kana kwamba unaenda kwenye jihad. Asema la taqul ba'i qasir wa ara al-amra shadida, usiseme mkono wangu ni mfupi, nitafikia wapi mimi, naona jambo hapa ni zito. Usiseme hivyo, uendelea kusoma na inshallah Mungu atawafungulia. Itakuwa mpaka hapa na mimi nimetekeleza, inshallah Mungu awafungulie na amlinde pia ustadhi wenu Ustadh Ali Juma, na Mungu ampatie sifa kama hii, awe ni ad-doktor inshallah. Akiwa ad-doktor basi amepata sifa ya ad-doktor Ali Juma aliyokuwa ambaye kwamba yuko Misri, ni mufti wa Misri wa zamani akiitwa ad-Doktor Ali Juma, na yeye bado asome apate hizi shahada, na yeye awe nani badili ya al-Ustadh Ali Juma, awe ni ad-Doktor Ali Juma kama yule ambaye kwamba yuko hai, ingawa ni mzee, lakini zamani alikuwa ndio mufti wa Misri. Inshallah mpaka hapa nimekoma, wal afwa minkum.
Ndugu yetu bwana mkuu tutampatia tutilie dua inshallah, tufungie kikao tupate kurudi Markazul Husna kumalizia safari yetu.
اللهم صف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. اللهم صف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. اللهم صف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بفضل سبحان ربك بالعزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Salama inshallah.